Kuelekea tarehe 28 mwezi wa tano kila mwaka huwa tunafanya kuadhimisha siku ya ukombozi wa Afrika ulimwengu mzima duniani kote. Na hii siku inakuwa ni ya muhimu sana na tumekuwa tukifanya mara kwa mara na siku zote tumekuwa tukifanyia UAACC kule center kwa Mama Charlotte Hill O'Neal na Mzee Pete O'Neal ambao walikuwa ni former Black Panthers wa kutoka Kansas City USA. Na wao wamekuwa wakihost sana hii event ya maadhimisho ya siku ya ukombozi wa Afrika duniani. Na sisi kama kikundi, kama band tuliokuwa nayo hapa na wasanii wenzangu kutoka Arusha tu huwa kila mara ya mwaka tunaweza kujumuika na mama na senta nzima kule Usa River Imbaseni kusherekea siku hii ya muhimu ya ukombozi wa Afrika. Na kama tunavyoelewa, siku ya ukombozi wa Afrika ni siku ya muhimu sana kuendelea kuisherekea, kuiongelea na pia kuturudisha kutafakuri wapi tulipo sisi kama Waafrika kwa sasa, na kwa maana tunafahamu fika kwamba tulifanikiwa kupata ukombozi au uhuru ule wa kidemokrasia na uhuru wa bendera ule wanasema, lakini uhuru halisia haswa bado umekuwa ni changamoto na umekuwa ni process ya kuendelea kuipigania mpaka Afrika iweze kuwa kweli na ule umoja unaotakiwa. Na ukiangalia masuala ya mipaka bado ni ile ile. Tumekuwa na masuala ya currencies zetu, pesa yetu, tumekuwa na pesa tofauti tofauti japo bara ni moja, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Afrika bado sio ile moja kama tunavyoiona katika uhalisia practically, lakini theoretically tunasema Afrika imekuwa moja kupitia nyanja zingine tofauti za kidemokrasia. Tumefanya mara mingi sana na nakumbuka mimi nimeshahudhuria zaidi ya matamasha kadhaa, zaidi ya matamasha matatu manne, lakini UACC Imbaseni ni sehemu ambaye huwa kila mwaka wanafanya kuadhimisha maadhimisho haya, na sijaona mahali yoyote kwa hapa Arusha ambao wanafanya matamasha ya kuadhimisha siku ya African Liberation Day zaidi ya UACC. Na ya mwisho kufanyika kama ya pili hivi kufanyika mwaka juzi, ili kwa bahati nzuri iliweza kufanyika hapa Kaisari Club na tuliungana na kina Mama Charlotte Hill O'Neal kwenye kuweza kuadhimisha siku hiyo muhimu kwa Afrika duniani. Kwanza tunatumia sanaa kufanya maadhimisho haya. Tunakuwa tuna concerts, tunaandaa performances, tunakuwa tuna talent search ambayo tunafanya pale kwa ajili ya vijana wadogo ambao wanakuwa katika ulimwengu wa sanaa, lakini pia tunakuwa na fashion shows pale wanafanya, kwa maana pale UACC ni center ambayo wanafanya, wanafundisha, wanatoa mafunzo ya bure ya ususi, masomo ya mziki, masomo ya ushonaji na bunifu mbalimbali za sanaa pale. Kwa hiyo hiyo siku ni tunafanya combination na mjumuiko wa watu kutoka mataifa mbalimbali huwa wanakutana pale kutoka Marekani na nchi zingine mbalimbali. Mgeni rasmi tulikuwa tumeongea na afisa utamaduni, lakini pia tutakuwa na mwakilishi wa upande wa Imbaseni Village kule, kata Usa River kule. Kwa tutakuwa na mwakilishi wa baraza la sanaa kutoka taasisi ya sanaa afisa. Kauli mbiu yetu imebezi sana kwenye masuala ya ukombozi wa kifikra. Kwa hiyo hata dhima nyingi zilizopita zote mlengo mkuu ilikuja inakuwa inaangukia kwenye ukombozi ule wa kifikra, kwamba tuitizame Afrika katika uhuru zaidi wa kifikra, kwa sababu ndo uhuru wenyewe pekee uliobaki kuweza kuikomboa Afrika, uhuru wa kifikra na uhuru wa kiuchumi. Kwa hiyo tumekuwa tukiangazia sana hapo na tumekuwa tukienda nao hivyo ili kuhakikisha kabisa mabadiliko yetu yanaanzia kwenye ngazi hiyo kwanza, maana ni ya muhimu kwenye masuala ya elimu na kwenye masuala ya uchumi. Ndio uhuru wa kweli wa Afrika ulipolalia, hususan kwa karne ya sasa hivi. Afrika tunaona ni bara ambalo limekuwa linajumuisha asilimia kubwa zaidi ya vijana kwa takwimu za sasa hivi. Kwa hiyo tunaona kabisa Afrika sasa hivi ni changa, Afrika sasa hivi ni vijana, Afrika sasa hivi Ni kuwakomboa vijana kifikra na pia kuwapa nguvu wa kiuchumi ili iweze kuwa lile lengo lililotimizwa. Hii tamasha hii, haya maadhimisho ni ya watu wote kwa ujumla, Arusha nzima, Tanzania, watu wanatoka mataifa mbalimbali kuja wote katika kituo cha UICC kuja kusherehekea siku hii ya muhimu. Na mpaka sasa hivi tunapoongea yako mataifa kadhaa yamesha kuja kwa ajili ya maadhimisho hayo ya muhimu kufanyika hapa Arusha, na iko wazi kwa kila rika, watoto hususan, familia, maana ni ya muhimu, maana familia ndo msingi wa Afrika. Kwenye msingi wa kwanza ni familia. Kwa hiyo wanafamilia wenye watoto na watoto, wazazi wanakaribishwa sana kama kipaumbele, lakini pia wanawake na vijana kwa ujumla na kina mama kuja kusherekea pamoja na sisi. Hakuna cha kiingilio, ni sehemu ya wazi. Masuala ya usafiri, kama mnaweza mkafika pale Usa River, kituo cha Usa River, basi kuna mabasi, kuna daladala au basi za kutoka senta kule zinaweza zikawa zinakuja kuwachukulia kutokea pale na kuwapeleka sehemu ya tukio, na baadaye baada ya tukio kuisha ikawarudisha sehemu ya kituo cha Usa River, basi mkarudi mjini. Kwa hiyo ni rahisi kufika, na wengine kama siku ya tarehe 28 wanaweza wakafanikiwa kufika hapa kuanzia mchana Kaisari hapa Kijenge chini, basi watakutana na usafiri ambao wanaweza wakaungana na sisi tukaenda kusherehekea kwa pamoja.